Attention. How are you? Fine, sit down. Today we shall go to see a new topic which we call what? Literature. As it is you. Wewe Vero njoo. Ya, unaitwa Vero? Eh. Jina lako lipo hapa, kwa nini uko hapa?
Baba alinipa ada.
Sasa kwa hiyo sisi tufanye nini? Watu wote wamelipa ada hawa.
Baba anasema atanipata hela.
Hamna. Hamna. Hapa tunafundisha watu ambao walilipa ada, si ndio? Sawa. Tuendelee.
Hakika anaweza, hakika Bwana anaponya, ni kweli anatosha, Bwana kweli ainua. Huyu Yesu anaweza, hakika anaponya, hakika yeye anatosha, Baba Bwana kweli ainua. Hakika anaweza, hakika Bwana anaponya, ni kweli anatosha, tumemuona kweli ainua. Anaweza kukutoa mahali ulipo na kukuweka mahali pengine. Huyu Yesu anaweza, anaweza kukutoa chini na kukuweka mahali pa juu. Huyu Baba anaweza, anaweza kukutoa mahali ulipo na kukuweka mahali pengine. Huyu Yesu anaweza, anaweza kukutoa chini na kukuweka mahali pa juu. Huyu Baba anatosha, hakika anaweza, hakika Bwana anaponya, ni kweli anatosha, Bwana kweli ainua. Hata leo anaweza, katika magonjwa anaponya, hata kwako anatosha, Baba Bwana kweli ainua. Hakika anaweza, hakika Bwana anaponya, ni kweli anatosha, Bwana kweli ainua. Yawezekana umekata tamaa, umevunjika moyo, una matumaini tena, lakini yupo anayeweza, yupo anayetosha. Anaweza kuliko unavyofikiri wewe katika maisha yako. Huyu Yesu anaweza.
Magonjwa anatosha. Yeye Baba ni kweli anaweza, hakika anaponya, hata leo anatosha. Yeye Baba hakika anaweza, katika magonjwa anaponya, hata kwako anatosha. Songa mbele baba, songa mbele mama, maana yeye ni mtetezi wetu, maana yeye ni kimbilio letu. Usihuzunike mjane, usihuzunike yatima, yeye ni baba wa yatima, ni mume wa wajane. Usifadhaike wala msihuzunike, songa mbele, anatosha. Usihuzunike mjane, usihuzunike yatima, yeye ni baba wa yatima, ni mume wa wajane. Usifadhaike wala msihuzunike, songa mbele, anatosha. Hakika anaweza, hakika Bwana anaponya, ni kweli anatosha. Yeye Baba hata leo anaweza, nyumbani mwako anaponya, mwite leo anatosha. Yeye Baba hakika anaweza, hakika Bwana anaponya, ni kweli anatosha. Ni kweli nimemwona Mungu akinitendea mambo makubwa juu ya maisha yangu, akinivusha, akinipigania, akinitetea. Ndugu yangu, usikate tamaa, songa mbele.
Sikilizeni wanafunzi, niwaambieni kitu kabla tujaendelea kwenye somo letu hili la leo. Kusema kweli leo wote tuna furaha, si ndio jamani? Ndio. Kusema kweli Veronica ni mtoto ambaye ni mcha Mungu kweli kweli. Wajua, ngoja niwaambieni kitu wanafunzi, tunaishi mazingira magumu sana, ila nachowaambia kwamba hakika Mungu anaweza endapo pale ukimtumainia, si ndio jamani? Ndio. Veronica alikuwa mwanafunzi ambaye alikuwa anapata shida sana, lakini hatimaye amemtumainia Mungu wake, kila kitu amefanikiwa, si ndio? Ndio. Tupige makofi.